Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Mungu uliye na upendo, Mungu mwenye huruma, Baba uliye mweza wa yote, muumba mbingu na nchi, wewe uliye kuwako kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, wewe Baba uliyetuumba sisi wanadamu kwa mfanano wako, lakini yote ikiwa ni kwa sababu nao mapenzi nasi. Mungu umeketi katika kiti cha enzi, wanadamu tunakuabudu na ukusujudu, maana wewe unastahili. Tazama, ni saa nyingine na wakati mwingine tunapokuja nyumbani mwako, na kuja kwetu hapa ni vile tu ambavyo Baba umeweza kutuita mmoja mmoja, wote kwa pamoja, na tunapokusanyika asubuhi ya leo tunahitaji kushuhudia utukufu na ukuu wako katika ibada hii ambayo tuna hakika utakwenda kusemezana nasi kwa njia ya neno. Lakini Baba, tunasema asante kwa yale yote ambayo umetenda katika maisha yetu kwa kadri vile tulivyokuomba na ukatujibu sawasawa na wewe vile upendavyo. Uliweza Baba kutuongoza tangu tulipoachana katika ibada zilizopita, ikiwa ni ibada ile ya Jumapili, ibada ile ya katikati, ibada ile ya mtume mkuu iliyofanyika kule Mwanza, na hata sasa Baba tunasimama mahali hapa ili tuendelee kukutukuza, kukuabudu na kukusifu, maana Baba hili ndilo vazi tulilo nalo sisi wanadamu mbele zako. Tunasema asante kwa ajili ya wengine wengi ambao Baba uliweza kuwakomboa kila tulipowaombea, uliweza kuwaponya kila tulipowaombea, lakini Baba uliweza kuwatoa wengine katika vifungo mbalimbali kila tulipokuomba. Na sasa Baba, asubuhi hii tunapokusanyika mahala hapa, tunaendelea kuwaombea wote Baba ambao wana mahitaji ya kila namna, wakiwako wagonjwa waliolazwa hospitalini na wengine majumbani. Lakini wengine Baba, inawezekana hata nyumbani mwako tupo. Tunaomba Baba mkono wako wenye nguvu uweze kunyoka na kugusa kila mmoja aliko, aweze kuhisi uponyaji wako. Lakini wale ambao wanapitia katika nyakati ngumu, wakiwa nayo misiba, wengine wana vilio wanaomboleza, lakini wengine Baba wamekata tamaa na maisha ya ulimwengu huu, tunaendelea kuwaombea, uendelee kuwasaidia, watie nguvu na uwawezeshe kila wakati wahisi uwepo wako, kwa maana Mungu wewe katika majira yote utupitishayo, wewe bado unaendelea kubaki kuwa Mungu tu. Lakini Baba, basi asubuhi hii tuwapo mahala hapa, tunajua pia wako wengine walioko katika makundi mbalimbali kama wazee, watoto wadogo, yatima, wenye ulemavu, wako wajane, wako wagane, lakini wako wasiojiweza, wako walio katika vifungo mbalimbali vya kidunia, na wengine Baba wanavyo vifungo vya kiroho, wengine kwa katika magereza za kidunia. Baba, endelea kumsaidia kila mmoja popote kule alipo aweze kukombolewa, maana Mungu kwako iko nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mahitaji. Tazama Baba, asubuhi hii tuwapo mahala hapa, tunaendelea kuungana na ibada ya mpendwa mtume wetu mkuu ambayo inafanyika kule Dar es Salaam majira ya baadaye, lakini tukiungana pia na mitume wote ulimwenguni ambao wanaitenda kazi chini yake, wakiwako mitume wa wilaya, mitume viongozi, mitume wa maeneo, lakini wakiwako maaskofu, wako makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi na wapendwa wote, akina kaka na dada katika Kristo. Tunaendelea Baba kuungana nawe katika neno lile ambalo basi utaliachilia asubuhi ya leo, liendelee kufanyika kuwa msaada kwa wale wote ambao Baba tumekwisha kuwa na utiari wa kwenda sasa kulisikiliza. Tuunganishe na wengine walioko njiani wanakuja, lakini wengine pia ambao wanazo ibada zitakazofanyika majira baadaye. Wote Baba kwa pamoja, endelea kutusaidia na uendelee kutupatia yale yote yenye kutufaa na kukupendeza ambayo hata hatuyataja katika kuomba kwetu asubuhi ya leo. Yote Baba tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana, kina kaka na dada katika Kristo, nipende kuchukua nafasi hii asubuhi ya leo niwakaribishe katika ibada hii ya pamoja, na katika ibada hii nilete tu salamu za upendo kutoka hasa kwa mpendwa mtume wetu mkuu ambaye tulikuwa naye juzi siku ya Ijumaa Mwanza, ambapo aliweza kuongoza ibada takatifu pale na baadhi yetu tulioko hapa ndani tuliweza kuhudhuria. Tutaongozwa na neno katika ibada hii asubuhi ya leo kutoka katika kitabu cha Kutoka, sura ni ile ya 3 na ni mstari mmoja tu wa pili, nami nitaweza kusoma. Malaika wa BWANA akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kijiti kile kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Kusanyiko tafadhali tuketi. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana na hususani katika ibada hii takatifu ya Jumapili. Nichukue nafasi hii kuwapongeza nyote kwa kuweza kuitika wito na sauti ya Mungu ambayo iliposikika ndani yetu, kila mmoja ameweza kuacha kile ambacho ameweza kuendelea nacho na anakuja mahala hapa ili aweze kuhudumiwa kwa njia ambayo Mungu yeye anaona ya kwamba inafaa. Lakini wako wengi wetu tulioko mahala hapa, inawezekana wakati mwingine tumekuwa tukikata tamaa na maisha ya dunia hii, lakini wakati mwingine inawezekana tumekuwa tukijawa na wasiwasi juu ya Mungu namna anavyotenda kazi. Lakini wakati mwingine tumekuwa tukipoteza imani ile tuliyokuwa nayo katika misingi ile ile tuliyoanza nayo wakati tulipoingia katika imani hii, na imani hiyo inapopotea ama kupungua, tumekuwa tukijaribu kukimbia uso wa Bwana, lakini Mungu naye amekuwa akifanya kila namna ya kuweza kuturudisha katika uso wake, kwa sababu ana upendo na sisi. Asubuhi hii tunapokuja mahala hapa, ni sawa tu na kusema ya kwamba ni desturi tulio nayo ya kwamba tutaitwa, tutaitika nyumbani mwa Bwana, lakini ni sabato yake Mungu ambayo anaiweka kwetu, ya kwamba ni siku ya Bwana ambayo ameifanya kwamba tukusanyike na tuweze kumsikiliza katika neno la ubiri, lakini tuisherekee meza ya Bwana kama alivyo maelekezo. Lakini mbali na hayo, kabla tuweze pia kuanza kupokea msamaha wa dhambi, lakini baadaye tuweze pia kupokea baraka zitokazo kwake. Na haya yanapokuwa ni shauku yetu, Mungu huyatimiza pale tu anapokuwa ametuita na tukaitika. Siku ya Ijumaa tulikuwa na ibada takatifu kule katika jiji la Mwanza. Miongoni walioweza kuhudhuria ibada hiyo ni mimi mwenyewe pia tulikuwepo pale. Mpendwa mtume wetu mkuu akatuhudumia kwa namna ya tofauti ambayo kila mmoja wetu aliyekuwa mahala pale aliweza kufurahia neno la ubiri lililoweza kutolewa, ambalo haliko mbali sana na neno ambalo linatuongoza katika ibada ya leo, ambalo linaonyesha kwa namna gani Mungu anaweza akawepo katika sehemu ambayo wakati mwingine hatuwezi kuitarajia. Neno tulilo nalo asubuhi ya leo linatuonyesha wakati ule wa Musa anapoitwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza, ya pili, sasa ya tatu. Musa anaitwa sasa, jukumu alilo nalo ni kuwakomboa Waisraeli waliokuwa katika nchi ya utumwa kule Misri, chini ya utawala wa Farao ambao ulikuwa sasa Mungu hapendezwi tena na wale wana wa Israeli kuendelea kubaki kule. Musa anahitajika atumike, lakini ili aweze kutumika na waweze kumwamini, ilikuwa lazima ziweze kuwepo ishara ambazo Mungu alikuwa anaziweka kupitia yeye na wale wana wa Israeli waweze kumwamini, kwa sababu mioyo yao ilikuwa imekwisha kuwa migumu. Mioyo yao ilikuwa imekwisha kuanza kuabudu miungu mingine ambayo Mungu alikuwa hapendezwi nayo. Wakati huu Mungu anapomtokea Musa, Biblia hutuambia kwamba akaja katika moto, na kwa namna hii inaonyesha kwamba Musa anaitwa na anakwenda sehemu fulani ambapo ilikuwa ni sehemu ambayo ikajulikana kwamba ni takatifu, na akiwako hapo basi Mungu anatokea katika kijiti ambacho kilikuwa kinawaka. Na kile kijiti Biblia inasema ya kwamba kilikuwa hakiteketei, kwa sababu ndani yake malaika ametokea ambaye ni malaika wa Bwana katika huo mwali wa moto, na Mungu huyo pia kupitia kijiti hicho na malaika huyo anahitaji kusema na Musa. Na unapoendelea kusoma mbele, Musa anapewa maelekezo ni kwa namna gani ataweza kuwaokoa wana wa Israeli. Ukienda katika Biblia hiyo hiyo, kitabu hicho hicho cha Kutoka, ukaenda sura ya 13, ukaenda katika mstari ule wa 21, na mstari huu pia ndio ulioweza kutumika katika ibada ile iliyofanyika Mwanza juzi siku ya Ijumaa, ambayo mtume mkuu aliweza kuiongoza. Huku sasa Mungu pia nako anaendelea kuonekana na kudhihirika katika moto. Maneno yanasema, wakati wamekwisha kuivuka ile jangwa ambayo walikuwa wamepitishwa kwayo, wamevuka lile jangwa, wanafika sehemu sasa ambako Mungu anahitaji kuendelea kuwapa taratibu na kanuni za kuendelea kuishi. Amekwisha kuwakomboa na majanga mbalimbali ambayo walikuwa wameyapitia.
ambayo majanga yale yalikuwa ni ya kutisha, na wakati mwingine Farao moyo wake ukiwa unaendelea kuwa mgumu. Lakini wakati wa kuvuka, Biblia husema ya kwamba iko nguzo ya wingu la moto ambayo iliweza kutokea, na katika wingu hilo ambalo liliweza kuonekana kama nguzo, Biblia husema ya kwamba Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Huu wote ni upendo wa Mungu, na anaendelea kuliongoza kundi lake kupitia Musa ili liweze kufika katika ile nchi ya ahadi ambayo walikuwa wameandaliwa, ambayo ilikuwa imewekwa kwa ajili yao. Sasa katika majira haya na nyakati hizi, tuko katika majira ya kujiandaa na kurudi kwa Kristo kama Bwana wetu, tuweze kumpokea, tuweze kumlaki, tuweze kusherehekea pamoja naye, lakini pia tuweze kutawala naye kama wafalme katika miaka ile na nyakati zile ambazo kila wakati tumekuwa tukiandaliwa kwazo. Sasa kama wakati ule Musa aliweza kuongoza kwa namna hiyo, na hawa wakaweza kuongozeka na wengine wakawa wakikataa, hata kama sasa wanavyofanya baadhi ya waumini ambao wakati mwingine wamemwamini Kristo, wakati mwingine wana hofu, wanajiuliza kwa Mungu Bwana. Wengine tena hudiriki, yani Bwana, hata wanaoenda kwenye ibada wakati mwingine wanapoteza muda wao. Wanaoenda kwenye ibada wakati mwingine hawana mambo ya kufanya. Sisi wenye mambo ya kufanya basi tunaendelea nayo. Wakati mwingine husema hawa wanaenda kwenye ibada kila mara, hawa ni wale wenye dhambi tu. Sisi hatuna dhambi. Mimi kila wakati ni mkamilifu. Mimi kila wakati kama ni kusaidia wanaohitaji nasaidia. Sawa sawa na yule kijana mmoja ambaye alikuwa Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni Farisayo. Akasema ya kwamba mimi kama ni kusali najua, lakini mimi kama ni kutoa zaka natoa sana tu. Lakini mimi kama ni kuweza kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, ikiwa ni kuzifuata amri zake, nimefuata sana tu. Yesu Kristo alipomwambia nenda uuze na ulivyo navyo ukawagawie wale maskini, kijana yule alifadhaika sana. Kwake hiki kikawa ni kigingi kupitia utoaji, na akawa ameshindwa kwa namna hiyo kuingia katika misingi ya ufalme wa Mungu. Sasa hata katika majira haya na nyakati hizi, wako watu ambao wanasema mimi kwa kweli nimechoka sana kuwa naenda kanisani kila wakati. Sasa ukiwa mtu wa namna hii au ukawa na mawazo ya namna hii, wewe haufanani wala hautofautishwi na wale wana wa Israeli walipokuwa na Musa jangwani, na wao walifikia hatua wakasema ya kwamba Musa namna anavyotuongoza haiwezekani. Huyu kwanza Mungu anayemsema kwetu, huyu Bwana anayemsema kwetu, Jehova Nisi, ambaye kila wakati anatuhubiri kwetu, mbona ni Mungu ambaye wakati mwingine hatumuoni? Tunahitaji kumwabudu Mungu ambaye tunamuona, Mungu ambaye tunaweza tukamsikia yeye moja kwa moja kupitia Musa, Mungu ambaye kila tunachomuomba anatujibu papo kwa papo. Mungu kwake hizi zote bado ziliendelea kufanyika kama vile ni machukizo, lakini bado upendo wake uliendelea kudhihirika kwa mwanadamu, kama ambavyo hata sasa ameendelea kutupenda na hata wakati ule alipomtoa mwanaye Yesu Kristo. Sasa katika nyakati hizi na majira haya, Mungu wetu anazungumza nasi na anatuongoza kupitia neno la hubiri ambalo kila wakati tunalisikia kupitia utumishi wa utume ambao ameuweka yeye katika kanisa, ili huu uweze kutupatia kweli yake na uweze kutuvusha hata siku moja na wakati ule tuweze kufikia ule ukamilifu ambao ni umoja wa imani. Nikimnukuu pia, wakati tuko katika ibada kule Mwanza juzi, tulikuwa na mtume mmoja, ni mtume wa wilaya msaidizi kutoka wilaya ya Afrika Kusini, anaitwa Peter Lambert. Mtume yule katika neno linaloelekeana na hili akasema ya kwamba katika majira haya watu wengi wamekuwa wakati mwingine wakipotoka, wakati mwingine wakiamua kuzifuata njia zao wenyewe wanazohisi ni sahihi. Unajua mwanadamu huwa ana uchaguzi, anaamua, anasema ya kwamba nitafuata njia yangu ambayo mimi naona ya kwamba hii sasa ndiyo sahihi, akiamini ya kwamba ndiyo njia iliyo sahihi, ya kwamba hii sasa ninapojiongoza katika njia hii Mungu naye ataona anachokifanya kwamba ni sahihi, lakini kumbe njia hiyo sio sahihi. Mungu anachokihitaji, anahitaji uweze kusikiliza namna yeye ambavyo anahitaji aweze kukuhudumia.
Kwa maana ya kwamba Mungu anachohitaji kila wakati, anahitaji utiari wako wewe uweze kumpa moyo wako, na kila wakati atakapokuwa akikuongoza basi yeye aweze kupendezwa pia na vile ambavyo anakuongoza. Sababu Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye msaada ambao unaonekana tele wakati wa uhitaji. Lakini ni kwa namna gani msaada huu utaweza kuonekana? Ni pale tu utakapokuwa na utiari wa namna gani yeye mwenyewe aweze kukuongoza. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi asubuhi ya leo ninao wahudumu hapa, nitaomba sasa niite anayefuata aweze sasa naye kutuhudumia kupitia neno la ubiri ambalo tumelipokea asubuhi ya leo. Kuhani wetu wa kusanyiko Bakalemwa atakuja hapa naye apate kutuhudumia.
Ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, nami nichukue fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema yake na huruma zake ameona ni vyema nami niwe sehemu ya mahubiri yetu ya siku ya leo. Lakini zaidi ya yote ni mshukuru mtangulizi wetu, kasisi wetu wa kusanyiko, ambaye kwa upana ameweza kufafanua neno tulilokuwa tumeandaliwa na mtume wetu mkuu kwa ajili ya siku ya leo. Ndugu zangu, kaka na dada, ni dhahiri ya kwamba nyakati tulizomo ni nyakati ambazo Mungu bado anaendelea kujidhihirisha kama ilivyokuwa nyakati za zamani. Lakini zaidi ya yote, katika wimbo wetu tumeoimba na kusema ya kwamba Mungu atawala ulimwengu wote. Mambo yote yanayotukia duniani, mambo yote yanayoendelea kutokea, Mungu bado ana uwezo wa kutoa mwelekeo wa kila kitu tulichokuwa nacho katika maisha yetu. Lakini wakati Bwana anasema ya kuwa nyakati hizi tulizomo, Mungu bado anaongea na sisi kupitia njia ya neno. Nami nikajua ya kuwa hata leo hii tunapohubiriwa habari njema, sio maneno yatokayo akilini mwetu, sio maneno yatokayo kwenye uwezo wetu, bali ni maneno yenye uweza na nguvu ambayo Mungu anaamua kuyaachilia ili kanisa lake lizidi kujengeka. Kiangalia katika kisa hiki cha Mungu alipohitaji kumtumia Musa ili akawakomboe wana wa Israeli, tunaona Mungu anajidhihirisha kwa hali ya tofauti kabisa. Musa ambaye huko nyuma alikuwa ni mtu aliyeishi katika jumba la kifalme, lakini ambaye alikimbia Misri kwa sababu ya kumuua mmojawapo ya wale waliokuwa wanawatesa wana wa Israeli, akakimbilia nchi ya ng'ambo. Lakini tunaona Mungu kwa mapenzi yake anamchagua Musa yule yule ili aweze kuwakomboa wana wa Israeli. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya sasa. Yawezekana ni watu ambao tunajiona kwamba hatufai, tunajiona kwamba hatuwezi kuyabeba maono ya Mungu, lakini kwake Mungu sisi ni wenye thamani. Ndipo Mungu anajionyesha kwa namna ya tofauti. Na tukitazama katika nyakati za Agano la Kale, Mungu alionekana kwa wana wa Israeli kwa njia ya moto na kwa njia ya wingu. Hata wakati ule walipokusanyika katika mahekalu, walipokusanyika katika mahema kumtukuza Mungu, wingu lake Mungu alikutoka mahali pale kuashiria ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. Tukisoma hiyo Injili ambayo kitabu ambacho amekidadafua Kutoka 13:21, Biblia inatuonyesha lile wingu halikutoka mbele yao wakati wa mchana, na wakati wa usiku lilikuwa ni nguzo mithili ya moto kwa ajili ya kuwamulikia wao iwe nuru. Kwa tunaona Mungu anapokuja kwetu, nuru yake hutuongoza njiani. Zaidi ya yote, utukufu wake unapokuwa umeingia ndani mwetu, basi tujue ya kuwa ni nguvu zake ndizo zinazodhihirishwa. Ndugu zangu, kaka na dada, hata wana wa Israeli walipokuwa na ubishi, wakijiuliza ni yupi atatufaa? Je, Musa amewekwa na Mungu? Je, hawa wengine wanaotoa unabii wa kina Medadi, nani kawaruhusu? Mambo mengi waliokuwa wakihitaji kuyajua kwa Mwenyezi Mungu kwa wakati huo, Mungu alijidhihirisha yeye mwenyewe kwa njia ya wingu na moto. Lakini zaidi ya hiyo, tunaona Mungu alipohitaji kutoa Maagizo yake kwa wana wa Israeli ikiwa ni maneno matakatifu, maneno ya Torati. Mungu alimwambia Musa akwee katika mlima wa Sinai ili aweze kumpatia vitabu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo wana wa Israeli wangepaswa kuenenda. Katika nyakati hizo, ngurumo, tetemeko la nchi, moto kutoka mlimani viliwatisha wana wa Israeli. Ndipo akasema, Bwana Musa, usishuke, ongea na wewe na Mungu, sisi hatuwezi kuvumilia utukufu wako. Kwa tunaona Mungu alijionyesha kwa namna ya kipekee kwa ajili ya watumishi wake. Ndivyo ilivyo leo hii katika maisha yetu ya kila siku. Mungu yawezekana anazungumza na sisi, lakini hatujatambua ya kwamba Mungu bado anazungumza. Mara baada ya kipindi cha Musa kuondoka, tunaona Mungu kwa kuwa ameupenda ulimwengu anaachilia mwana wake wa kipekee Yesu Kristo ili aje kutukomboa. Mara baada ya Yesu Kristo kuingia ulimwenguni, Mungu hakuendelea kujionyesha kwa moto na kwa wingu. Mungu hakuendelea kujionyesha kwa mwanga, isipokuwa Mungu yeye mwenyewe Yesu Kristo alipokwisha kuwachukua wanafunzi wake katika mlima wa siri faragani, tunaona utukufu wa Mungu ulimjia. Biblia inatuambia naye mavazi yake yakawa ya kumetameta. Naye Yesu Kristo akiwa ni mtu aliyejaa utukufu wa Mungu. Tuliona wakati ule walitokea Eliya pamoja na Musa wakiwa pamoja na Yesu Kristo. Ndipo Petro akamwambia kwa woga, Bwana, waonaje tukijenga hema matatu hapa? Ikiwa wako katika hayo mazungumzo, wingu likafunika tena, na sauti ikatoka ndani ya wingu ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Enzi zile ilikuwa ni katika wingu na moto, lakini enzi za Kristo, Yesu Kristo, ilipaswa tumsikilize yeye kwa kila kitu, ndipo tungeliweza kufanikiwa. Ndio maana anasema atakayenipokea mimi ampokea aliyefanyaje? Aliyenituma. Lakini tunaona Yesu Kristo akiwa katika mji wa Kana, mji uliokuwa Galilaya, mama yake anawaambia watu hawa, lolote atakalokuwa amewaambia basi fanyeni, kwa sababu nguvu ya utukufu wa Mungu upo katika sauti ya Yesu Kristo. Yesu Kristo maneno aliyowaambia, tafuteni mapipa, jaza maji. Nguvu ya neno la Kristo. Walivyojaza maji, walivyompelekea mkuu katika harusi hiyo, naye akastaajabu kwamba tazama, tunajuaga pombe ikishaisha divai inayofuata inakuwa haina nguvu, lakini divai ya namna hii sijapata kuiona. Ni nguvu iliyokuwa ndani ya Kristo. Lakini Yesu Kristo mwenyewe akawaambia wanafunzi wake alipokuwa nao, tazama, msiondoke mahali hapa, nami naenda wapi? Mbinguni. Taenda kumwambia Baba wa mbinguni awatimizie ahadi yake. Yesu Kristo akiwa anaongelea juu ya Roho Mtakatifu akawaambia kuwa nami nitakapokuwa nimeenda, yu aja nyuma yangu msaidizi ambaye yeye atawafunulia yote ya Yesu Kristo. Tunaona mitume katika Matendo ya Mitume walipokea Roho Mtakatifu mithili ya ndimi zilizogawanyika kwa moto, kuashiria utukufu na nguvu ya Mungu katika kanisa mara baada ya kupaa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu, katika nyakati tulizomo tunatakiwa tuendelee kufanya mapenzi yetu na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike anasema, enyi watu wa Mungu, msimzimishe Roho Mtakatifu. Tunapokuwa tumemzimisha Roho Mtakatifu ni kwamba tumeuondoa utukufu wa Mungu ndani yetu. Kwa tuendelee kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunakuwa vipi na ushirika wa Roho Mtakatifu? Ni kuyatenda yale Mungu aliyotuagiza, ni kushiriki meza ya Bwana, ni pale ambapo tunakuwa tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, ni pale ambapo tunakuwa tumejitoa kumsikiliza yeye. Wanyambo wanasema Roho Mtakatifu ni shengazi wa mtima. Yeye kazi yake ni kutuongoza katika njia iliyo ya kweli. Na Wanyambo wanasema ya kwamba egenda yonka ehaba, yani mtu anayeenda peke yake hupotea njia. Ya nini kwenda peke yako wakati Yesu Kristo amekupa msaidizi wa kutoa sehemu moja kwenda nyingine? Na ndiyo huyo msaidizi anayetupa mawazo katika biashara, anayetupa mawazo katika ndoa zetu, anayesema na sisi katika ibada, anayesema sisi katika mambo yote. Lakini hakuishia hapo. Yesu Kristo hakujidhihirisha kwa namna hiyo tu, bado wapo malaika wake wanaofanya kazi hadi leo hii. Tunamuona hata Mariamu enzi zile, wakati anakaribia kuchukua mimba kumzaa mtoto ambaye ni Yesu Kristo, malaika walimtokea wakampa maagizo. Lakini Abraham yeye katika kukaa kwake malangoni pa mji walitokea watu watatu wasiowajua, lakini akawakalima akasema, msiondoke, twende nyumbani mwangu mpaka nitakapokuwa nimeandalia chakula. Na watu wale Biblia inatueleza walikuwa ni malaika na Mungu alikuwa katikati yao. Leo hii na sisi tusiwe ni watu wa kukwepa watu. Biblia inatuambia msisahau kuwafadhili wageni, maana wengi wenu mliwakaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo tuwapo duniani tuendelee kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu, na zaidi ya yote tuwakarimu walio ndugu zetu, marafiki zetu na jirani zetu. Ikiwa tunafanya hivyo, tutakuwa tumemtendea Yesu Kristo. Bwana awabariki na kubariki neno lake. Amen. Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo. Sasa kuhani wetu alipokuwa hapa ameendelea kutuonyesha namna ile Mungu anavyofanya kazi yeye kwa mapenzi yake. Amezungumza kitu kimoja katikati. Wakati ule Yesu Kristo yupo katika mlima na wale mitume kadhaa watatu, akiwako pale, sauti inayotoka mbinguni baada ya yale ambayo anaweza kuyazungumzia aliweza kuwepo, iliweza kusema huyu ni mwanangu mpendwa, msikizeni yeye. Sauti hii pia inakuwa wakati ule Yesu Kristo mara ya kwanza anapobatizwa na Yohana Mbatizaji, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Sasa katika majira haya, nyakati hizi, sisi tunasikiliza utumishi ule tulio nao katika kanisa. Hawa Mungu huwaweka, hawa Mungu amewaweka na ataendelea kuwaweka, ili basi tu waweze kutuongoza, waweze kutupa maelekezo, tuifikie ile njia ambayo inastahili. Kazi yangu ni ipi? Kazi yako ni ipi? Ni kuwasikiliza wao. Siku hizi tumekuwa hasa baadhi yetu sisi vijana, kwa sababu nisema sisi vijana na mimi bado ni miongoni mwa vijana. Baadhi yetu tunampuuza sana Mungu. Baadhi yetu tunaona ya kwamba tunaweza tukafanya kila kitu kwa njia ambazo sisi ni sahihi, ambazo tunaona ni sawa sawa tu. Lakini Mungu yeye mwenyewe bado anatuhitaji sisi na anatupenda na anahitaji tuweze kumsikiliza yeye. Kumsikiliza yeye ni kwa namna gani? Ni kupitia neno la hubiri kama hivi, maelekezo yale ambayo tunapewa kila wakati na vyombo vyetu vya mibaraka, ili basi kwa sababu hao wamewekwa waweze kutuongoza, Mungu ana hakika ya kwamba watatuongoza katika njia inayofaa kama Musa alivyokuwa akiwaongoza wana wale wa Israeli kutoka katika ile nchi ya utumwa ya Misri. Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Basi katika ibada hii tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya Bwana. Na kama tujuavyo, sala ya Bwana wengine tunaitambua kama sala ya toba, hutuleta karibu naye. Lakini tunazo dhambi nyingi ambazo hututenga mbali naye. Na kupitia dhambi hizi zinapotutenga mbali naye, Mungu tukimwomba chochote aweze kutusikia. Lakini baada ya kuwa tumesamehewa dhambi zetu, Mungu anatusikia katika kila chochote kile tukiombacho. Hivyo basi, katika ibada hii tutafungua vitabu vyetu vya nyimbo. Wimbo nambari 95, tutaimba fungu la kwanza na la pili, Kweli Neema. Kweli neema ya ajabu Baba yetu,
Yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, unao upendo mwingi sana kwetu, unazo rehema. Tunasema asante kwa ajili ya yote hayo ambayo umekuwa ukitenda kwetu. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya, na hakika kwayo tumeifurahia na tutaendelea kuishangilia, maana Baba ni siku yako na tumekuja nyumbani mwako kwa ajili ya neno la uzima, lakini neno ambalo linapatikana katika ibada takatifu zaidi pia ni neno ambalo limeweza kutukumbusha ni namna gani Mungu wewe ulikuwa katika moto, lakini hata sasa Mungu uko ndani ya utumishi ambao umeweka katika kanisa ili uweze kuliongoza kanisa lako na kundi lako liweze kufikia katika utimilifu ule ambao Baba wewe uliukusudia kupitia mwanao Yesu Kristo. Lakini pia katika ibada hii sasa umetusamehe dhambi zetu, tuko huru na tunayo kila haki ya kuisogelea meza hii ili tupate kusherehekea ushirika mtakatifu, ambapo Baba ushirika huu hutukumbusha kifo cha Kristo, lakini ushirika huu hutuandaa kwa ajili ya kurudi kwake. Hivyo Baba, ni mapenzi yetu haya yote yaendelee kutimilika katika siku zote utakazotujalia kuishi katika ulimwengu huu wa kujiandaa na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mengi Baba tulionayo katika kuomba, lakini tunataja haya ni kwa uchache tu. Tupatie na mengine hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko sasa, tafadhali niombe tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa sasa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 84 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Njooni Karamuni.
Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu Kristo imetolewa kwa ajili yako.
Sasa tumefika mwisho wa ibada hii, niombe wote kwa pamoja tusimame na tutafunga ibada hii kwa maombi ya shukrani. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunafika mwisho wa ibada hii ya pamoja asubuhi ya leo ambayo Baba umeweza kutuongoza kwa njia ya neno. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umekuwa ukitenda katika maisha yetu, na zaidi ya yote ni kutukusanya mahali hapa asubuhi ya leo. Lakini sasa Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, si mwisho wa mahusiano kati yetu na wewe, kwani Baba, baada ya hapa tutaondoka kurudi majumbani kwetu na wengine tutaenda kuendelea na shughuli zetu. Baba, kote huko tunaomba uweze kututangulia na utulinde. Endelea kutuunganisha chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu, na hata Baba ikikupendeza, iko ibada nyingine ya katikati ya wiki ambayo itafanyika hapa, uendelee kutukusanya kwa pamoja. Lakini baadaye tunajua ya kwamba tunayo ibada takatifu ambayo itaongozwa na mpendwa mtume mkuu kule jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kuiombea ikawe ni ibada yenye kufana, lakini uweze Baba kuifanikisha hata wale wote ambao inawezekana wataifuatilia pia kwa njia ya TV waweze kubarikiwa kwa lile neno la ubiri ambalo Baba litaweza kutolewa pale. Lakini katika ibada takatifu hiyo yako matarajio yaliyo mengi, ikiwa ni pamoja na kustaafu kwa mpendwa mtume wetu wa eneo la Kagera ambaye aliweza kutumika kwa kipindi kirefu, na tunategemea na kutumaini ya kwamba kama si vinginevyo ataweza kuyaanza maisha mapya ya ustaafu, lakini akiwa kama mtume mstaafu. Tunaendelea Baba kumwombea maisha yaliyo marefu, maana tunaendelea kuzihitaji busara na hekima zake. Lakini pia katika ibada hiyo tunataraji kuweza kupata mtume mwingine atakayeanza sasa kuongoza mkoa huu wa Kagera kwa ngwe nyingine. Naye Baba tunamkabidhi mikononi mwako, na endapo yote haya yakifanyika, basi Baba mapenzi yako yaendelee kutimilika katika ulimwengu huu. Lakini pia Baba yetu na Mungu wetu, pia tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua ya kwamba tumekuja nazo sadaka kama sehemu ya shukrani, ambapo tunaomba uweze kuzipokea, kila mmoja aliyeweza kutolea uweze kumbariki sawa sawa na vile Baba uonavyo ya kwamba inafaa. Ziko sadaka nyingine ambazo tutaendelea kuzitoa, ikiwa ni sadaka pia ya mfuko wetu wa ujenzi, ambapo tumekuwa na zoezi la kuendelea kujenga kanisa letu kwa mkoa wetu wa Kagera ambalo linajengwa hapa Kayanga. Endelea wana wako kuwaimarisha, wape uchumi ulio imara, maana Baba, ili tujenge tunahitaji uchumi, tunahitaji fedha, tunahitaji mali. Yote haya Baba wapatie wana wako sawa sawa na vile Baba upendavyo. Lakini pia endelea kutujalia moyo wa kutolea kile chenye kukufaa na kukupendeza kila wakati, na uendelee kutufundisha zaidi ya vile Baba ambavyo tunastahili kutolea. Mbeleni pia tunayo sikukuu ya mavuno ambapo sasa tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kuhitimisha mavuno yetu kwa mwezi ule wa 10. Wana wako kila mmoja tunaomba uweze Baba kumbariki na kumjalia aweze kupata kile ambacho kinastahili, lakini pia aweze kutolea sawa sawa na vile Baba ambavyo utakuwa umembariki. Tazama, tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuwakumbuka hata wengine wengi ambao hatukuwa nao katika ibada hii, endelea kuwasaidia. Wako wengine ambao Baba wameendelea pia na safari za kutokea kule Mwanza kurudi majumbani kwao, na wengine inawezekana hawajafika kule walikotokea. Tunaendelea nao kuwaombea waweze kusafiri vyema na waweze kufika kule ambako Baba waliweza kutokea na waliweza kuanza safari wakiwa wamekutanguliza wewe. Basi Baba, endelea kuwa nao hata mwisho wa safari hiyo walionayo. Baba yetu na Mungu wetu mpendwa, unajua fika katika kuomba tunayo mengi ya kutaja, lakini haya kwa leo tumetaja ni kwa uchache tu. Basi Baba, tunaomba utupatie na mengine mengi, yale yote yenye kutufaa na kupendeza, tunayaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.